Eh. Ah, we naye bwana. Yaani juzi tu hapo nimekupa hela alafu atoka huko. Wewe nakukopa subiri subiri. Subiri kuna chizi.
Uhali gani mwanangu?
Nisoma nao nikome wewe.
Sikia nikwambie sasa. Baba na hiyo story.
Umekuja na mapya, niambie. Sema sema nakusikiliza.
Baba.
Ah, hiyo inatisha. Hiyo haitishi, sikia hii sasa. Kulikuwa kuna daktari, sawa? Ye kazi yake ilikuwa ni kulea watu milembe huko.
Watu?
Watu wale Mavichaa wale, hujui watu wanaokaa milembe wewe.
Mtu analelewa wewe. Ah, kumbe wale wale kama wewe. Tuendelee.
Dadako ni kichaa?
Mimi kichaa mimi.
Tuendelee.
So dada, huyo daktari kafika pale sasa.
Dadako ni kichaa?
Akasema ngoja leo niwachukue hawa machizi. Walikuwa wanne. Nikaangalia kama wamegain kitu.
Again. Wanatutukana.
English cause mother.
Wanatutukana.
Sikutukani, mimi nakueleza.
Ah, tuende.
Akafika pale sasa akawachukua, akapeleka baharini. Unajua Indian Ocean iko Dizimu huko Dar es Salaam.
Nasikiaga. Si kama
Sikia sasa. Fika pale akawapa mpira wakakimbia hiyo, wengi wakaenda kucheza mule, akabaki mmoja amekaa, akawa anaangalia wanavyocheza. Daktari akamfuata akamuuliza, mbona kama vile wewe akili imeanza kurudi, vipi unafikiria nini? Ambia daktari, yaani ungejua ninachokifikiria mimi nisingeitwa chizi. Na unafikiria nini? Mbona nawaza kama hii bahari ingekuwa supu, sijui ningekuwa na chapati ngapi. Unacheka? Mimi sikucheka siku hiyo, nilishangaa.
Wewe tulia wewe.
Kama ndio uchizi huyu alipitiliza.
Kuna
Bado kawachukua, kawasafirisha na watoa da, anawapeleka Kenya.
Kenya.
Wako ndani ya ndege. Wakawa wanapiga piga kelele, wanapiga kelele, wanasumbua kweli. Si unajua kama chizi walivyokuwa.
Kwa mfano wanafanya hivi muda mwingine.
Wanachafua na wewe pamba mpya hii.
Sama pamba mpya wapi ya babu yako?
Sikia sasa, sikia.
Tuendelee, tuendelee.
Sasa mmoja akatoka kaingia kule upande wa rubani.
Hao machizi naona mtokanyi wawili. Wanavyoona.
Katoka kaingia upande wa rubani.
Chizi kuna machizi mawili hapa.
Rubani akasemaje? Unasikia? Nisikilize.
Sawa, mbona umwambie huyu?
Unanisikia?
Nasikia.
Ananisikia yule. Rubani akamwangalia yule chizi na chizi.
Yule au mimi?
Akamwangalia rubani, akamuuliza mbona wewe umekuja huku vipi? Ambia wenzangu wanasumbua huko, nimekuja kuangalia ndege namna inavyoendeshwa.
Nikuulize swali. Nikuulize swali. Kwani sisi kwenda tufundisha nini?
Subiri sijamaliza ndo niwafundishe. Sasa akamwambia basi nenda wanyamazishe wenzako. Akasema hicho tu, nipe dakika 2. Kafika kule akarudi. Akamwambia, mbona nasikia wametulia ghafla, kuna nini? Akamwambia yani nina akili sana. Mimi nimechukua mpira nimewapa wakacheze.
Wewe.
Ndege iko juu.
Wewe, wewe, wewe.
Kachukua mpira kawapa wakacheze.
Wewe. Just fanya nani zile wanasemaga nini?
Anacheka.
Basi ndo wale wale.
Unacheka au una
Kwani watu wafupi wana akili mwanangu?
Yaani mimi nikajua ni kwamba hapa machizi wanaozungumziwa labda ni huyu na wewe.
Mimi sio chizi.
Watu wafupi hawana akili. Ndio maana wakawa wa mwisho duniani.
Sawa sawa sawa.
Kuna hiyo baba ni hatari, ni weje, ni fujo. Yarara, kuna huyo rafiki yangu.
Jamani, mimi naona pale machizi wanaozungumzia mtakuwa ni wewe na huyu.
Wewe nenda bwana.
Hamna mtu hapo. Hapo hamna.
Hakuna, sikusikilizi mimi wewe.
Hapo hamna.
We chizi wewe.